Usilie shoga yangu, nyamaza.
Basi tena hawezi kuniona mdogo wangu jamani.
Usilie dada, unamliza na wifi yako, mzee ameshasahau.
Nitabaki na nani jamani?
Wifi yako yupo jamani, kwa nini unalia?
Dada, usilie tena.
Nyamaza eh.
Baba yangu ameniacha mwenyewe.
Basi yangu.
Ah jamani, mimi naenda na nyumbani kupika.
Asante dada.
Haya.
Mgaya ndo alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Sijui kwa nini ameniacha mwenyewe.
Amefariki lini?
Miaka 3 iliyopita.
Mdogo wangu jamani.
Mgaya wangu hakuumwa sana. Basi subiri nimalize kuandaa mboga hapa, nipike, tule, alafu twende nikupeleke makaburini.
Odi. Odi. Odi.
Nipo huku,
Mamdogo.
nipo huku,
Asije odi, kumbe upo huku.
naumwa.
Pole. Mamdogo, mbona umekonda hivi?
Na miezi 9 sasa naumwa.
Na bibi yangu yuko wapi?
Bibi yako ameshafariki.
Bibi yangu amefariki?
Ndio.
Na mdogo wangu.
Mdogo wako amechukuliwa na mfadhili, ameenda mjini.
Kwa hapa nakusaidia nani?
Hamna msaada wowote mwanangu.
Bibi jamani, bibi yangu.
Hamna.
Basi mamdogo, itabidi nikupeleke hospitali.
Asante mama. Asante mama.
Nakusaidia mama wangu. Sahau kila kitu kilichopita.
Mama. Nisamehe mwanangu.
Mimi nimeshakusamehe, hayo ndio maisha ya binadamu. Basi nilale hapa, mimi nikaandae nguo zako tuondoke leo leo.
Wifi, kwa ndo nilipomzika mume wangu na kule ndo alipozikwa bibi.
Mdogo wangu jamani. Bye mdogo wangu.
Nimebaki peke yangu jamani, mdogo wangu sijamkuta mimi. Bai mdogo wangu, bai mdogo wangu. Mama. Daya, mimi dada yako niko. Bai mdogo wangu. Bai bibi, basi yangu. Mimi bibi yangu. Tende kunani mimi. Mimi. Mbona nimebaki peke yangu jamani mimi?
Karibu sana wazee zangu. Nashukuru sana kwa mlipofikia mpaka mlipofikia kumstiri dada yetu. Sawa. Nawashukuru sana. Lakini kuna jambo linanikwaza sana katika maisha yangu. Na kila nikisema mimi swala hili, sawa, huyu mtu hataki kunielewa. Sawa. Mimi nasemaje? Huyu mtoto mimi simhitaji.
Muhitaji?
Kwa sababu huyu ndio kasababisha mamangu kufariki. Huyu ni sababu.
Ina maana mtoto huyu mwanga?
Zaidi ya mwanga. Ukisema mwanga tu, lakini zaidi ya wanga. Udugu na yeye ushakufa zamani. Kwa hiyo simuhitaji. Kwa nini azidi kuja huko nyumbani kwangu bila nini unafuata mama yangu? Unanijua mimi?
Hivi mjomba, una matatizo gani kwanza?
Unanijua mimi? Wengine wazee picha hamuoni.
Mjomba, nimekufanya nini?
Mengi tu.
Mimi hapa siwezi kuondoka kwa sababu mimi hapa nimekuja hapa kwa bibi yangu.
Bibi yako wapi?
Bibi yangu nyumba yake si hapa.
Yuko bibi yako yuko wapi?
Si amefariki, lakini hapa si kwa bibi yangu. Mimi
yuko wapi bibi yako hapa?
Nakuja hapa kwa sababu ya bibi yangu na mama yangu amefia hapa.
Sasa wewe unamfukuza huyu ataenda wapi?
Ataenda kwenda.
Na hapa ndio kwao.
Mimi sina ndugu.
Ndio mimi nimelelewa hapa na bibi yangu, ataniambiaje mimi leo niondoke? Huyu mjomba vipi?
Basi nakwambiaje? Kwangu mimi sitaki kukuona.
Sema hicho kwamba wema wangu wote malipo yangu ndo haya. Mimi hapa kwenu nitaondoka.
Kwani wanasema wafadhilaka pundaka? Hujasikia wewe?
Ndio wewe kwa hiyo.
Wafadhilaka pundaka. Nilikuita. Nilikuita msibani mimi wewe. Nilikuita utoe damu kwa hospitali. Nilikuita mimi wewe.
Naona kichwa chako hakipo sawa mjomba, unasahau kila kitu. Msiba dadako mimi sio nimeuleta hapa.
Nilikutuma.
Unanigeuka.
Nilikutuma.
Sawa.
Nilikutuma.
Sawa, inatosha.
Mimi nilikutuma.
Kwa makosa ambayo yamefanywa miaka iliyopita.
Mama nisaidie mama, unamuona anachoniambia mjomba jamani.
Ushazi kaa tangu mama yake mzazi kaanza ushazi leo anapatia. Kwani ulikuwa ulikuwa unakaa wapi?
Niliondoka kwa sababu ya tabu zako ulizokuwa unatesa wewe na mama na dada yako.
Jibu swali, ulikuwa unakaa wapi?
Mimi niliondoka hapa kwenda kuhangaika na maisha yangu, nimekuja hapa nakuta ndugu zangu wote wamekufa, nimebaki tu peke yangu.
Unakaa wapi? Jibu swali, unakaa wapi?
Endelea na roho yako mbaya.
Toka nyumbani kwangu. Huyu mtu sitaki kumuona. Kama mzee unaamua mchukue kae naye kwako.
Mimi sikai hapa, lakini kuja kutembea sehemu niliyokulia ni vibaya jamani.
Chukua kae kwako, unampenda.
Mchukue kakae naye kwako.
Kaja kutembelea wewe mjomba.
Lakini si kwao hapa.
Esi ndo kwao.
Hapa sio kwao. Mtoto wa nje ya ndoa. Na huyu mtoto ni wa sina dadha nje ya ndoa.
Sasa mimi ninakosa gani jamani? Mimi nakosa gani mjomba?
Yeye anakosa gani?
Kuja hapa nimeleta msiba wa dadake tuliomzika juzi.
Sasa unasikia hayo?
Mimi ndio nimemuuguza mpaka kanifia mikononi, nimemleta leo malipo yangu ni haya.
Nilikutuma? Nilikutuma?
Unamsikia kauli yake?
Nilikutuma?
Lakini si sawa.
Kwa heshima ya nyinyi wazee. Kwa heshima yenu nyinyi.
Sema.
Nimekubali kumpa siku hizi.
Siku mbili. Siku mbili tu.
Akiondoka hapa sikanyage tena hapa. Kwa sababu ni mjinga na kumdogo na mjinga tu. Pumbavu.
Ujinga ulinijengea wewe, wakunichoma na moto, mara kunifanya hivi na dadako, mateso mliokuwa mnanipa, nikaamua kuwa mjinga kabisa na shule nikaacha.
Chuki muondoke basi. Mtata mtatani. Mimi sio mjomba yako tena ukome.
Nimeshakoma.
Nimekubali kumsamehe.
Sawa sawa.
Huyu nimemsamehe.
Hamna mnafiki?
Nimemsamehe kwa moyo wangu mmoja.
Sawa sawa.
Muongo huyo ananisamehe kinafiki huyu tu, ana roho mbaya sana mjomba.
Umemsikia? Huyu ni nyoka.
Lakini anasema hivyo analijua.
Huyu ni nyoka.
Kuja konde.
Rudisha moyo.
Si mjomba wangu bwana. Jomba.
Rudisha moyo.
Karibu sana eh. Mkwe. Karibu eh. Karibu na wazee zangu.
Sawa.
Kwa hiyo nasema asante sana.
Haya, asante. Asante.
Karibuni sana.
Asante. Haya, naona na mimi nivunje baraza.
Kwa hiyo nasindikize kidogo.
Ah, tutoe.
Tena nikusindikize, si umeona kilichotokea hapa.
Sawa.
Hii nyumba mimi ndio mambo yangu. Tena nirekebisha funye nioe. Eh? Witi! Witi! Oitwe! Unasikia?
Sawa mjomba.
Sasa baba, sogea basi. Sogea hapa. Mimi nataka uondoke na nyumba hii. Na umeja kufanya mimi hapa nashindwa kufanya mambo yangu kwa ajili yako wewe.
Kwa mimi kwa bibi yangu wewe kama una mambo yako usifanye nyumba mama mdogo si ile pale na wewe si iko peke yake.
Unanijibuje? Mimi ninasema uondoke na nyumba hii, sitaki nikuone.
Nisikize mjomba, unapofika unafika mbali sana. Dadako hapa alikuwa anaumwa, mmenipigia simu mimi ndo nimsaidie. Leo dadako amekufa hapa na bibi yangu kafa, mnaniambia mimi niondoke, niondoke niende wapi na hapa ndo nipo kulia?
Umeacha nini na nyumba hii? Huyu ni mama yangu na huu ni urusi wangu. Nataka uondoke na nyumba hii mara moja. Na hilo sio ombi bali ni amri.
Mjomba, unajua unakosea.
Mimi nimesema uondoke.
Mjomba, unajua unafika mbali.
Nataka nioe hii nyumba, nataka nioe. Uondoke.
Hii hapa nyumba ya bibi yangu, ile pale nyumba ya mama mdogo. Si wewe hata kule mama mdogo si ameshakufa hapo unataka nini?
Nataka ya mama yangu.
Mjomba, unapofika unakosea, unajua.
Wewe lia, nataka uondoke nyumbani kwangu. Kisha kwa nyumba ya kwangu. Hii nyumba ni ya kwangu, wewe unataka uondoke. Mna uondoke sasa hivi. Toka.
Jamani, ala.
Toka. Anyuka uondoke. Pumbavu. Mjinga. Toka. Toka. Kata kata kama toka. Toka. Nyanyuka kwambia. Nyanyuka. Unielewe?
Mama!
Unielewe?
Toka! Wakati wangu jamani. Basi ondoka.
Toka nyumbani kwangu tena.
Ondoka.
Pumbavu wewe, toka. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka mama, nyanyuka mama. Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka. Wewe jukuu, wewe toka, chukua dua yako.
Kwani nimekosa nini jamani?
Najua kwenda mama. Nyanyuka.
Basi mjomba.
Nyanyuka.
Mjomba!
Nyanyuka. Ah, toka. Toka mama, hii nyumba yangu nimeachana mama yangu, sio yako wewe.
Mama!
Toka. Mama sio kukumwingi laki bwana.
Mjomba!
Nataka nioe, nashindwa kwa ajili yako wewe mtu mmoja. Pumbavu nyinyi. Na usirudi hapa. Pumbavu nyinyi. Sasa yeye niko huru kwa mambo yangu. Niko huru sasa hivi. Vimada mtanikoma.
Naona mmekaa hapa odi.
Karibu.
Ndio mmekaa hapa wenyewe. Auntie. Niamkie basi. Sema shikamoo auntie. Ma bao jambo na wewe. Vipi wifi yangu?
Fresh.
Mimi nimekuja kukuaga, safari imefika, naondoka leo.
Haya, ufike salama.
Haya, na kingine nataka nikuulize. Maki mamangu mdogo alivyokuwa anaumwa vile ameshindwa kunielezea vizuri kuhusu ile wifi yako. Hivi ilikuwaje?
Yule kutokana na mazingira pale nyumbani alivyokuwa, alitokea mtu akamfadhili akaenda naye huko mjini kwa ajili ya kumsaidia. Ila taarifa zake ninazo na mawasiliano yapo.
Sawa wifi, basi na mimi utaniunganisha nao ili nifike hiyo sehemu ambako anakaa nikamuone.
Sawa, hamna shida.
Na kingine nilikuwa nataka kukwambia, yani umeumwa, kuna tatizo gani?
Haya.
Kuna chochote ambacho naona sasa mimi hiki kitu nahitaji msaada, wewe nipigie simu muda wowote na siku yoyote.
Sawa.
Ehe. Yaani chochote kinachotokea usisite kuniambia. Watoto mimi ni wa kwangu wao, kuona kwa hili tutashirikiana bega kwa bega. Hakuna kitakachoharibika. Tuombeane tu uzima.
Nitashukuru. Alafu na mtoto wako yuko wapi?
Nimemwacha pale najiandaa ndo nampitia sasa. Nikaona kuja huku mara hivi mara ana mambo mengi na ile si unajua tena mtundu.
Ah.
Kwa hiyo nimekuja mimi hapa nikuage, mimi naondoka.
Sawa, ufike salama, sisi tupo hapa.
Haya. Anti, usome, umesikia? Usicheze shule sawa? Mimi naondoka eh? Ukae vizuri na mama sawa? Haya, bye. Haya, basi mimi ngoja niwaache.
Haya, sisi hata tukusindikize.
Haya.